Klabu anashuka. Sio, mambo vipi?
Poa poa.
Safari yako imekufikisha wapi?
Niko hapa ndani ya basi. Takuwa dereva mpya wa Simba Queens au? No.
Ni gari la aina gani ulivyokaa hapo na ulivyoliona?
No, hii ni gari ya kipekee. Hii ni mpya kabisa, ni HR. Super strong, kila kitu kipya humo ndani. Mimi naona ni heshima kubwa. Unajua kule nyuma tulikuwa naona watu wanakodisha magari, walikuwa na gari za club za Costa ndogo, but ukimwona mdhamini mkubwa anajitolea namna hii ni kitu kikubwa sana, ni jambo la kipekee, na tunategemea kabla ya mashindano ya kimataifa tutamtangaza mdhamini mpya wa Simba Queens, na hii ni moja ya fursa utaona kule mbele na uwekezaji wa Mohamed Dewji. Hii yote na mafanikio yote ya Simba Queens ni kwa sababu ya investor wetu Mohamed Dewji.
Simba Queen ndo mabingwa na wamepata nafasi ya kushiriki Champions League kule nchini Morocco. Tumejipangaje? Kwa sababu mwaka jana tulipoteza kule Kenya, mwaka huu tumefanya vizuri na safari yetu sasa imeendelea kunoga.
Ndio. Tumejipanga vizuri. Umeona mwaka jana na mwaka huu tumejifunza mambo mengi na tumeboresha, na sasa hivi tunahangaika na usajili ili tukamilishe timu yetu kuelekea safari ya Morocco. But kikubwa focus iwe udhamini wa Africarriers leo kwa Simba Queens na fursa kwa wadau wengine kuelekea mechi zetu za kimataifa. Haya sasa.
Hamjafunga milango kwa wadhamini wengine, mnawakaribisha.
No. Tunawakaribisha, bado tuko kwenye mazungumzo na makampuni mbalimbali kwa sababu tunahitaji level ya Simba Queens ipande and uwekezaji upande. Na watu wanajua saizi status ya Simba Queens, na wadau wengine wanataka kuona kwamba hadhi ya timu wakiweka logo yao, hadhi ya timu inapoongelewa, inaposafiri, inapocheza ni ile status ya kampuni. Unajua kampuni haziwezi kuwekeza tu ovyo ovyo, lazima waangalie status ya taasisi ambayo wanajihusisha.
Kwa faida ya soka letu la nyumbani, nini vilabu vingine vya soka la wanawake wajifunze kwa Simba Queen?
Kwanza ni uwekezaji kwenye usajili, kwa sababu hauwezi kuwa na matokeo mazuri ndani ya uwanja bila usajili mzuri. Ya pili ni vipi ya kubrand na kukuza brand wa taasisi. Na ya tatu ni mahusiano. Unajua mpira ni mahusiano na taasisi mbalimbali, vilabu mbalimbali, na inaanza principally na usajili. Bila usajili mzuri, hata ukiwa Ronaldo, unaona Manchester United wanamweka kwenye bench, it does not matter. Usajili ni kitu cha kwanza. Bila kuwa na timu nzuri hawezi kufanya vizuri, hata hawezi kuongelewa vizuri. Ndio uhalisia. Haya, asanteni sana.
Shukrani madam.
Poleni.